Yes, bwana uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unatufuatilia. Yes, bwana hii ni exclusive ama habari njema kwa washabiki, wapenzi ama wanachama wa klabu ya Yanga ama wananchi kwa ujumla, ifahamike hivyo. Na kama kuna taarifa ambayo imekuwa njema zaidi ambayo wanachama ama washabiki wa klabu ya Yanga wangependa kusikia ni taarifa ambayo inahusiana na usajili ama kuongezwa kwa mkataba kwa Job Dickson ama Dickson Job. Tunafahamu ni moja ya walinzi bora kabisa kuwahi kutokea kwenye kikosi cha klabu ya wananchi Young African Design. Kama kulikuwa kuna maneno mengi sana yanaongelewa kwa juu ya usajili wa mlinzi huyu wa klabu ya Yanga, mlinzi wa kulia, mambo yalikuwa ni mengi sana, watu wanaongea oh, Dickson Job kwamba anaondoka Yanga, Dickson Job kwamba muda wake umekwisha, na Dickson Job kwamba watu wengi walikuwa wanajua na wanamhusisha na kwenda kwenye klabu ya Simba. Maneno yalikuwa ni hivyo, lakini leo bana klabu ya Yanga wameweza kuvunja ukimya ama kuvunja dukuduku ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza kuhusiana na usajili huu. Muda huu mapema kabisa saa 12 za jioni klabu ya Yanga kupitia kwenye moja ya kurasa zake wameweza kuchapisha taarifa ambayo inasema kwamba Dickson Job ataendelea kusalia kunako kwenye kikosi chetu cha wananchi kwa misimu miwili inayofuata, kwa maana kwamba 2024 na 2025. Hiyo ni taarifa ambayo imeweza kutolewa kwenye ukurasa halali kabisa wa klabu ya Yanga kwamba Dickson Job ataendelea kusalia kwenye klabu hiyo ya Yanga. Anaitwa Big Brain Defender BBD. Huyo ni Dickson Job. Kukawa kuna maneno mengi sana, watu wengi wakaongea maneno tofauti mara baada ya klabu ya Yanga kuweza kuchapisha taarifa hii, na mengi zaidi ni shukrani ama maneno ya furaha kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga. Wengi wameonyeshwa kufurahishwa na kitendo cha Yanga kuweza kumwongeza mkataba Dickson Job. Kikubwa zaidi wanafahamu uwezo wake pindi anapokuwa kwenye pichi. Kuongezewa kwa mkataba kwa Dickson Job inakuwa na sura nzuri kuelekea kwenye mchezo ambao utachezwa kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Hiyo ni dabi ya Kariakoo kati ya Young African dhidi ya Simba Sports Club. Kwa maana hiyo tuseme moja kwa moja Dickson Job atakwenda kujumuishwa kwenye kikosi cha kesho cha wananchi, kikosi ambacho kitachezwa pale majira ya saa 11 za jioni. Yapi maoni yako mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV? Dickson Job kuweza kuongezwa mkataba kwa muda wa miaka 2 kunako kikosi cha Yanga, wewe unasemaje? Umefurahishwa ama umechukizwa? Tuambie kwenye comment hapo kipi ambacho kimekufurahisha zaidi. Je, Yanga wamemwongeza mkataba wa miaka 2 Dickson Job, wamekukosha, wamekufurahisha ama umechukizwa? Tuambie unaifuatilia YouTube yetu ya Nyundo TV ukitokea maeneo gani, lakini kubwa zaidi tuambie unajisikiaje mara baada ya klabu ya Yanga kumwongeza mkataba zaidi Big Brain Defender Dickson Job. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.